Na kulikuwa na hali ya mtafaruku katika kanisa la PCEA Elim iliyoko Kenol katika kaunti ya Murang'a baada ya wazee na waumini wa kanisa hilo kufunga milango yote ya kanisa wakimshutumu kasisi kwa usimamizi mbaya na kukosa kuheshimu uongozi wa kanisa. Kulingana na wazee parokia ya Nguthuru, Kasisi Carol Wanyama amekuwa akiwanyima wanasiasa fursa ya kuwahutubia waumini. Haya yalidhihirika baada ya mchungaji huyo kumnyima aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na viongozi wengine nafasi ya kuzungumza na waumini wiki mbili zilizopita. Waumini walihudhuria ibada ya Kiingereza ya saa 2 asubuhi na ibada ya Kikuyu ya saa 4 asubuhi wakitarajia kushiriki ushirika mtakatifu. Walikumbwa na mshtuko huku wakizuiwa kuingia kanisani. Walilazimika kuabudu nje kwa kuwa hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia ndani ya kanisa.
Kama wewe kazi yako ni ya kulisha kiroho, wewe fanya kazi yako ya kulisha. Mambo na development wachia wenye wamechaguliwa wafanye nini? Hata sisi washirika tuna zile hiari tunakuanga nazo, lakini tunaendanga kwa utaratibu.
We received information that some politicians visited the PCEA Elim a few weeks ago, and they were not given time to talk politics in church. And we can say we support the minister. The stand of the church is we are not allowing politics in our church.
All what you have said, all what you have raised will be addressed, and we will have a new beginning. So I want you to remain calm. What we can only do here is now to pray, and we give you permission to go.